Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4. Naomba kanisa zima tusome.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Naomba tusome vizuri, tuweke nguvu sana kwenye mstari.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Nataka uchukue dakika moja ujiombee Roho Mtakatifu aseme na maisha yako. Mwambie Mungu, nimekuja mahali hapa, sina ajenda nyingine. Nimekuja kukuabudu. Mungu, wewe unanijua kuliko mtu yoyote. Naomba useme na maisha yangu. Roho Mtakatifu, sema na maisha yangu asubuhi leo. Sema na kila nafsi iliyoingia mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na kama unaandika, unaweza kuandika Mungu ndani ya mtu. Kama unaandika, unaweza kuandika Mungu ndani ya mtu. God within a man. Nitarudia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4. Biblia inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kuwa ndani ya mtu sio jambo dogo. Nakumbuka nilisema Jumatatu kwenye maombi ya kwamba kama sio Jumatatu ni Ijumaa kwenye maombi. Nikasema kuwa na Mungu sio kitu kidogo. Assume tu mtu akiwa na fedha sio mtu mdogo. Akiwa amesoma, kuna namna, kuna hali fulani kwa maisha yake inabadilika. Kuna vitu mtu akiwa navyo hawi mtu wa kawaida. Sasa assume mtu ana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, huyo sio mtu wa mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Mungu ndani yako ni jambo kubwa la kimaajabu chini ya jua. Uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako sio kitu cha mchezo. Ukisikia mtu ana Mungu, si swala la dini. Ukisikia mtu ana Mungu, unatakiwa ujue ya kwamba ni mtu aliyebeba majibu ya maisha yake. Unaweza ukawa na vitu vingi chini ya jua, lakini kama hujampata Mungu, kuna maisha hujawahi kuyaishi. Kuna maisha haujawahi kuyaishi. Yohana sura ya 14 na mstari wa 30. Yohana sura ya 14 na mstari wa 30. Biblia inasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Naipenda sana tafsiri hii. Napenda lugha ambayo Biblia imetumia. Ukisikia mtu anasema kwamba huna kitu kwangu, ina maana humuwezi. Anasema anakuja huyo mtawala wa dunia hii, lakini hana kitu kwangu. Huyo mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwangu. Na anatuambia ya kwamba yeye aliye ndani yetu, kwa maana ya yeye mwenyewe aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Unaweza ukawa hujasoma. Unaweza ukawa umetoka familia ambayo unaona kabisa huwezi kuinuka na kwenda kokote. Lakini nataka nikuambie, kuwa na Mungu ni zaidi ya kisomo chochote ambacho umewahi kukutana nacho duniani. Kuwa na Mungu unaweza kustahilishwa, unaweza kuinuka, unaweza kuwa chochote, kwa sababu wanadamu wote wapo chini ya mkono wake. Haleluya, haleluya. Sasa namba moja, Mungu akiwa ndani ya mtu ni chanzo cha maisha ya ushindi. Isaya sura 43 na mstari wa 2. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya watu, lakini majira haya Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na watu ambao walikuwa wakitembea na Mungu zamani, kina Abraham, kina Nuhu, kina Daudi, kina Yusufu, hawakuwa watu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Unajua pochi kama pochi ikiwa haina kitu, wewe ukiwa una wallet, unayo wallet, ikiwa haina kitu haina thamani. Kilicho ndani ndio kinasababisha ile pochi yako muda wote unaiangalia na unakuwa nayo. Unaweza kuwa umeweka wallet mfukoni, kama haina hela haushtuki kuifanya hivi, sijui inakuwa huku sijui hapa. Lakini kama ina hela, kila ukipiga hatua mbili mbele unaikagua kwamba ipo, kila wakati ipo, kwa sababu kilicho ndani ndio kinatoa tafsiri na kinaachilia thamani. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapokuwa ndani yako, kuna namna ambavyo sio wewe, hauchukuliwi thamani yako wewe, unachukuliwa thamani ya ulichokibeba. Haleluya, haleluya. Na automatic unaanza kuingia kwenye maisha ya ushindi. Isaya sura 43 na mstari wa 2. Ushindi dhidi ya kila adui wa maisha ya mwanadamu. Unaanza kuingia kwenye maisha ya ushindi dhidi ya magonjwa. Unaanza kuingia kwenye maisha ya ushindi dhidi ya migandamizo ya giza. Unaanza kuingia kwenye maisha ya ushindi dhidi ya kukata tamaa. Unaanza kuingia kwenye maisha ya ushindi dhidi ya hofu. Yesu alishinda, ila akatuambia sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo hayawezi kukutokea kama unakutana na Mungu kanisani na unamwacha kanisani. Kuna mambo yanakutokea kwa sababu Mungu anakaa ndani yako, yupo na wewe kanisani, yuko na wewe kazini, yuko na wewe njiani, unaye masaa 24. Bwana apewe sifa. Isaya 43 na mstari wa 2. Nataka tusome kwa sauti ya juu sana.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Sawa.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Ndio. Kwa nini?
Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira huwezi kushinda kwa sababu una elimu. Huwezi kushinda kwa sababu una fedha. Hauwezi kushinda kwa sababu yoyote ya kimwili. Kuna mazingira unashinda kwa sababu una Mungu. Kuna mazingira watu pekee wanaoweza kusustain ni watu wenye Mungu. Kuna mazingira ili uweze kuchomoka unatakiwa uwe na Mungu tu. Haleluya. Nasema haleluya. Kwenye maisha ambayo tunayaishi, kuna vitu ambavyo vinatamani kuwa juu yetu. Siku zote unapougua, si kwamba shetani anapigana na wewe, bali adui anapigana na Mungu. Wakati Ayubu anapata majipu, haikuwa ya kwamba Ayubu anapigana na shetani, bali ilikuwa ni vita kati ya Mungu na shetani. Ayubu anataka kumwonyesha Mungu ya kwamba huyo mtu anakuabudu na huyo mtu anakupenda kwa sababu unamlinda, kwa sababu umempa fedha, kwa sababu umempa ng'ombe, kwa sababu umempa mali. Kwa hiyo ghafla Ayubu anapoteza. Ghafla Ayubu anaanza kupata majipu. Ghafla Ayubu anakutwa na vitu kwa mfululizo. Do you understand? Hallelujah. Lakini Bible inasema katika Warumi sura ya 8 na mstari wa 31, inasema Mungu akiwa upande wangu, ni nani Juu yako. Adui anaweza kujaribu lakini hawezi kuweza. Adui anaweza akakutikisa lakini hawezi kukuweza, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu. Kama kuna mtu anaelewa, mpigie makofi Roho Mtakatifu. Kama unaelewa, ongeza kelele na shangwe kwa Bwana. Nisikilize, hakuna uchawi, hakuna roho za familia. Ni nini kipo upande wako? Ni nani yuko ndani yako? Ndani yako kuna nini? Kilicho ndani yako ndio kitaamua ufie hapa ama ukafie pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yakobo sura ya 2 na mstari wa 19. Kuna vitu vinamwogopa Mungu tu. Haviogopi, sio unaitwa Dr. nani? Haviogopi. Haviogopi unaitwa manager. Haviogopi. Haviogopi. Biblia inasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Unaelewa sawa sawa? Wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, umefanya vizuri, lakini mashetani yanaamini kama wewe unavyoamini, lakini yanatetemeka. Nisikilize, hakuna shetani anayeogopa sura nzuri, hakuna shetani anayeogopa wewe ni mrefu, hakuna shetani anayeogopa cheo chako. Haijalishi anakuita nani, anaogopa uwepo wa Mungu. Bible inasema si kwamba tu wanaamini Mungu yupo, wanaoamini Mungu hayupo hawapo upande wa shetani, kwa sababu hata shetani anaamini Mungu yupo. Wanaoamini Mungu hayupo hawako upande wa shetani. Sijui wako upande gani, kwa sababu mapepo yanaamini Mungu yupo na yanatetemeka. Kwa kuna mazingira hayatatetemeka kwa sababu unakwenda pale unasema mimi naitwa Sailisha. Hawezi kutetemeka. Umebeba nini? Nini kiko ndani yako? Nini kipo ndani yako? Baada ya asubuhi niliwaambia, wiki niliona status ya mpendwa mmoja. Nikacheka sawa, wapendwa tuombe, wachawi wapo. Anasali humu lakini. Nikasema mtumishi mpaka kaandika. Kuna mahali Haleluya. Nisikilize. Hatuwezi kuomba kila kitu. Hatuwezi kuomba kila kitu. Hatuwezi. Lazima tumbebe Mungu. Kwa sababu kama itatulazimu tuombe kila kitu, tutakuwa dhaifu. Hatutakuwa na muda wa kula. Hatutakuwa na muda wa kuoga. Hatutakuwa na muda wa kusalimiana. Inatakiwa kila saa tuwe tunaomba. Inatakiwa kila saa tuwe tunaomba. Kwa sababu vita ni kila kona. Haleluya. Lakini unapokuwa na Mungu, ulichokibeba kitaamua ya kwamba kinachopigana na wewe kishinde au kisishinde. It depends of what you carry. Inategemea sana umebeba nini ndani yako. Ukiona mtu anakata tamaa, jua kuna kitu amekibeba ndani yake. Nisikilize, watu hawakati tamaa, watu hawakati tamaa kwa sababu wamekutana na magumu. Wanakutana na magumu watu wengi sana. Watu wanakata tamaa kwa sababu kilicho ndani yao ni dhaifu kuliko kitu kiko ulimwenguni. Kilichokuwepo ulimwenguni kikiwa kina nguvu kuliko kilichokuwepo ndani yako, utasujudu. Kijana wangu Meshaki pale alikuta ndege kwenye ofisi yake. Isn't it? Ndege amekufa kwenye mlango. Ukikuta ndege amekufa kwenye mlango, unainua mikono. Ahimidiwe Bwana asiyenitoa kuwa mawindo. Mtego umeteguka, nyavu imechanika, niko salama. Kwa sababu ndege amekuja akakutana na nguvu iko pale. Kwa sababu anayefanya kazi kwenye ile ofisi amembeba Mungu. Alikuwa amekoroma, amelala, lakini Mungu wake alali. Yeye aliye mlinzi wa Israeli ndio mlinzi wa maisha yake na ndio mlinzi wa yote ambayo anayo. So yule ndege amefika pale, amekutana na nguvu kubwa. Mmenituma wapi? Mmenituma kwa nani? Nyie hamnitaki. Ametumwa, amefia hapo.
Wala hutaki kuogopa, wala hutaki kunyunyiza chochote. Case is already closed. Vita tayari umeshashinda. Amepigana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, utasoma mwenyewe nyumbani Hesabu sura 22. Alafu utasoma Hesabu sura 23. Alafu tutasoma hapa Nehemia sura ya 13 na mstari wa 2. Unakuwa mbebe Mungu tu. Unatakiwa mbebe Mungu ndani yako. Nilisema watu pekee wanaoweza kusurvive kwenye nyakati tulizonazo ni watu wenye Mungu. Watu wenye Mungu tu. Haya majira hata watu waliosoma wanasuffocate. Wenye hela wanasuffocate, kila mtu anahangaika. Ni watu wenye Mungu tu. Mtu mwenye Mungu hafi. Ukisema sasa nachimba shimo ni mziki, kumbuka kwamba amezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Ukisema unamzika, kumbe hauziki, unafanya process ya kumplant. Kwa anaanza pale ulipomzika, unaanza kushangaa kuna kitu kama kinatokea tena. Na anasema Ayubu ya kwamba lipo tumaini ya mtu uliokatwa, ya kwamba unaweza ukachipuka tena. So unaweza. Bible inasema utachipuka tena. Utachipukaje? Adui anasema hakuna maji. Anasema hata kwa harufu ya maji. Ukitaka kujua mtu ana Mungu, watu wakimzika anaota. Kila kitu kinakuwa mbolea. Unakuwa kama ni mgomba uliopandwa jalalani, wakimwaga machicha, wao kwao ni takataka, kwako ni mbolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Nehemia sura ya 13 na mstari wa 2. Nehemia sura ya 13 na mstari wa 2.
Amen.
Naomba tusome.
Kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaam juu yao ili awalaani. Lakini Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka.
Oh yes.
Yes.
Hakikisha unasoma Hesabu 22 na Hesabu 23 ndio utaelewa Mungu anafanya kazi. Watu waliookolewa kwa gharama na Mungu wametolewa Misri. Mungu akawa nao jangwani. Kumbuka wana wa Israeli, Mungu alikuwa nao usiku na mchana. Mchana alikuwa nao kama wingu, na usiku alikuwa nao kama nguzo ya moto. Alafu anatokea mtu anawaogopa. Unajua Balaki si kwamba alikuwa anataka kuwadhuru wana wa Israeli kwa sababu yoyote. Aliogopa, alisikia kuna watu walipita baharini kwa miguu. Balaki akasema wamepita baharini kwa miguu. Bahari ilipasuka, ikapasuka, wakapita, wakatokea ng'ambo ya pili. Alafu anaambia watu wenyewe waliopita baharini wale, analiona kundi, alijua kabisa hakuna mtutu. Aligundua farasi haiwezekani, kwa sababu ashapata habari ya kwamba Farao na jeshi lake lilijaribu kuwafata na wao wakazama baharini. Aligundua hakuna staili ambao ninaweza kwenda mwilini nikaweza. Na akajua ya kwamba yuko mtu mmoja anaitwa Balaam. Akamkodisha. Akasema sasa we Balaam, nataka uwalaani wale watu. Walaani wale watu. Balaam yenyewe alikuwa anasikiliza maelekezo ya Mungu. Laana yake iligeuka na kuwa baraka juu ya wana wa Israeli. Simple because si kwamba wana wa Israeli walikuwa katika maombi. Hata wana wa Israeli hawakujua ya kwamba kuna mtu amekodiwa huko ili awalaani, ya kwamba hapo ndio mwisho wenu, hapo mtakufa, hapo tunawapiga upofu. Kila wakisema na wewe upofu wanaona. Kila wakisema tunawalaani kwa majipu wanakuwa wazima. Maana amesema ya kwamba sitawapiga tena kwa majipu ambayo niliwapiga kule Misri. Sio kwamba walikuwa wanajua.
Nisikilize, you can't be aware of everything. Haiwezekani. Unatakiwa ni kumbeba Mungu. Hautaki kumwacha Mungu kanisani. Hautaki kumwacha Mungu kwa mchungaji. Hautaki kumtafuta Mungu wakati wa mateso. Unatakiwa uwe naye 24 hours. Ule uwepo wa Mungu unakuwa kanisani hapa, ndio unakuwa uwe nao njiani. Uwe nao njiani. Tukifika kanisani hapa, hatuuiti uwepo wa Mungu. Yes, mmewahi kusikia hapa anasema uwepo wa Mungu? Mmewahi kusikia akisema Yesu shuka? Hapana. If you carry the presence of God, ukisema hallelujah, the presence inaanza kutoka, uwepo ule unaanza kutambaa. Sio kusema Yesu njoo, Yesu shuka, Yesu shuka. Hapana. Inategemea wewe ulichokibeba. Ulichokibeba ndio kinatoka. Nguvu uliyoibeba ndio hiyo nguvu inatoka. Kama tutaishi maisha ya kanisani siku zote, sisi ni watu tunaoshinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Hallelujah. So usikubali kuwa mtupu bila Mungu ndani. Unajua Mungu akiwa ndani yako unajua. Ukiomba maombi ambayo unaona kabisa yamegonga pale, unajua. Alafu ukiomba atmosphere unaiona. Na inawezekana kwa sababu Mungu kuwa ndani yako sio uchaguzi wako. Yeye ndio amechagua. Anasema si ninyi ndio nichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Daniel sura ya 3 na mstari wa 24 mpaka 26. Utasoma mwenyewe. Lakini wako vijana watatu. I'm so glad kwa sababu walikuwa vijana. Kama unasubiri uzeeke ndio uwe na Mungu, utakuwa umechoka sana. Utakuwa umechoka sana. Vijana walikuwa wamembeba Mungu. Na hali ya maisha ikabadilika, lakini walikuwa na Mungu. Na ikatokea wamedumbukizwa kwenye tanuru la moto. Utasoma Biblia mwenyewe Danieli kuanzia sura ya 3 mstari wa kuanzia 24. Bible inasema ule moto, adhabu ya moto ilikuwepo, lakini kwa sababu ya kesi ya Shadrach, Meshach na Abednego, mfalme alisema moto chocheeni mara 7. Chocheeni moto mara 7. Lakini wale vijana walikuwa na Mungu. Na kuonyesha ya kwamba walikuwa na Mungu, Bible inasema walipoingizwa kwenye lile tanuru lilokalo moto, kwa sababu moto ulikuwa mkali, uliwalamba kwanza wale wanaoingiza. Do you understand? Alafu walipoingia ndani, kwa sababu mfalme anamjua Mungu, akasema tuliwatupa watu watatu, lakini huyo mtu wa nne ametoka wapi? Alafu wakiangalia sawa sawa, wanasema yule wa nne aliye pale, huyo ni mwana wa miungu. Kwa maana mfalme aligundua ya kwamba hawa watu watashinda tu kwa sababu hawako peke yao, wako na Mungu kwenye maisha yao. Nisikilize Bible inavyosema ya kwamba moto wala mwali wa moto hautakuteketeza, sio kwa ajili ya kututia moyo. Kuna watu waliingizwa kwenye moto, sio moto wa kiroho, ni fire kama fire. Kama unapitia changamoto kazini, wewe sio wa kwanza. Wakati Daniel alikuwa very perfect kwenye kila kitu, watu wa husuda kwenye kazi wakasema tunampataje? Mmoja mwenye husuda vizuri akasema ili tumpate kwa habari ya Mungu wake. Tumpataje? Tuzuie mtu kuomba, tuzuie kuomba. Turn to your neighbor. Geukia jirani yako, mwambie jirani, Mungu ni kila kitu. Mungu ndio kila kitu unachokihitaji.
Unaweza ukapita kwenye mazingira ya moto na unamuuliza Mungu, kwa nini unitoe? Mungu anakuambia niko na wewe. Ni nani anayeuguaga huu ugonjwa hafi? Ni nani anayepita kwenye hali hii hafi? Unaona haufi kwa sababu niko na wewe. Hapa moto unatakiwa ukuachie. Shangilie Roho Mtakatifu. Mungu akiwa na mtu. Mungu akiwa na mtu. Namuongelea Mungu. Hakuna mtu amekuwa na Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo akashindwa. Wewe huwezi kuwa wa kwanza. Wewe huwezi kuwa wa kwanza. Adui anataka kukuonyesha kwamba kuwa na Mungu ni hasara. Anajua ukimaanisha kuwa na Mungu hakuwezi usiku, hakuwezi mchana, hakuwezi asubuhi, hakuwezi. Haleluya. Jambo la pili, Mungu anapokuwa na mtu ni chanzo cha pumziko. Pumziko. Kulala sio kupumzika. Ndio maana kuna watu wanalala wanaamka wamechoka. Kulala sio kupumzika. Siku za mapumziko sio siku za mapumziko kama huna Yesu. Inaweza ikaitwa sijui leo siku ya mapumziko, na wewe tu hujapumzika tangu asubuhi. Pumziko ni kuwa na Yesu ndani. Kutoka sura 33 na mstari wa 14 mpaka 15. Kutoka sura ya 33 na mstari wa 14 mpaka 15. Umefika Kutoka 33 mstari wa 14 mpaka 15?
Amen.
Naomba usome.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Ndio. Naomba tusome New King James Version. Tusome yes, tusome 1 2 3.
We go with you and I will give you rest.
Hallelujah. Musa anaomba mtu akwenda naye. Mungu anamwambia uwepo wangu, yani mimi Mungu mwenyewe nitaenda na wewe, alafu nitakupa pumziko. Mungu anapokuwa upande wako, Mungu anapokuwa ndani yako, pumziko ni guarantee. Asubuhi niwachekesha nikawaambia, jangwa la kwanza kutoa maji ni jangwa ambao walikuwepo wana wa Israeli. Ukiondoa jangwa letu sisi pia hapa Tanzania, jangwani pale ndio unasikia taifa habari, jangwani kunajaa maji. Jangwani kunajaa maji. Lakini jangwa la kwanza kutoa maji, jangwa liliwatumikia wana wa Israeli. Walipumzika miaka 40. Hawakuwa na haja hata ya kubadilisha nguo. Nguo zao zilikuwa hazichakai. Hawakuwasha moto, walikuwa wanakula chakula cha malaika. Kila siku asubuhi inashuka breakfast. Wakimaliza kula tena inashuka lunch. Mungu akiwa upande wako. Inashuka dina. Hawakuwa na mablangeti, nguzo hiyo hapo ya moto. Kulikuwa na kahali fulani ambayo mbingu imetengeneza hali moderate, yani ambayo mtu aishi na ajisikie sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Daniel sura ya 6 na mstari wa 16 mpaka 18. Mungu anapokuwa upande wako, Mungu anapokuwa ndani yako, unaanza kubebewa mzigo mmoja baada ya mwingine. Sasa huwezi kupumzika na mizigo. Huwezi kupumzika na mizigo. Huwezi kupumzika na mizigo. Ndio maana kwenye Mathayo sura 11 na mstari wa 28 unaweza tu ukaandika.
Mathayo 11 na mstari wa 28. Biblia inasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na ndio maana kama uko hapa haujaokoka, moja kati ya maamuzi unayoweza kuyafanya yatakayobadilisha maisha yako ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiombewa tu ukarudi nyumbani, unaishije? Unatakiwa utoke na huyu Mungu awe ndani yako. Haleluya. Daniel sura ya 6 na mstari wa 16 mpaka 18. Aha. Aha. Sawa. Aha. Aha. Ndio. Mhm. Ehe. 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 Aha.
Akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa.
Ehe. Mhm. Nisikilize, Daniel aliwekwa kwenye tundu la simba ambao walifugwa njaa zaidi ya kawaida. Adhabu ya kuingizwa kwenye tundu la simba haikuanza kwa Danieli. Lakini ilipofika anatakiwa ingie Danieli, wale simba walifugwa njaa maradufu. Lakini cha kushangaza, Danieli alilala kwenye tundu la simba akapata usingizi. Na mfalme akalala kwenye palace, usingizi ukapaa. Pumziko sio aina ya kitanda. Pumziko inategemea nani umembeba ndani. Kama hujambeba Mungu, huwezi kupumzika. Kama hujambeba Mungu, huwezi kupumzika. Matendo sura ya 16 na mstari wa 22 mpaka 25. Leo nataka ufanye maamuzi tena na tena ya kwamba Mungu, mimi na wewe. Mungu huyu niliyekusoma, nataka niambatane na wewe, nikusikie huko ndani yangu. Matendo sura ya 16 na mstari wa 22 mpaka 25. Hatutasoma Zaburi 33 mstari wa kwanza, hiyo tutasoma. Paulo na Sila walitupwa gerezani. Ukiwafuata watu ambao wako gerezani, tumewahi kwenda kuangalia watu gerezani sisi kama kanisa. Ukiwa na moyo mdogo unajua watu na huruma na wewe uko nje. Ukishaingiwa pale unaanza kukata tamaa. Ukiona mtu yupo gerezani anasifu, anasifu, jua amepumzika. Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi 33 na mstari wa kwanza inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Amen. Wanyofu wa moyo.
So Paulo na Sila wamewekwa chini ya ulinzi mkali. Ukisoma Biblia inasema kabla hawajaingizwa gerezani walivuliwa nguo. Kabla ya kuingizwa gerezani walichapwa. Lakini wanaingia gerezani wanamsifu Mungu. Ni kwa sababu walikuwa na Mungu. Unahitaji kuwa na Mungu ili mazingira yaliyokusudiwa kukumeza ya kufeve. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu anapokuwa ndani ya mtu ama Mungu anapokuwa pamoja na mtu ni chanzo cha kibali na kufanikiwa. Chanzo cha kibali na kufanikiwa. Hutaomba kila kitu. Kuna vitu tu vitatokea, vita happen. Wewe utashangaa wanakukubalia nini hautajua. Kibali cha Mungu kinakuwa pamoja na wewe.
Mwanzo sura 39 na mstari wa kwanza mpaka wa 4 utasoma mwenyewe, mstari wa 20 mpaka 21 utasoma mwenyewe, lakini sisi tusome hiyo hiyo Mwanzo 39 na mstari wa kwanza. Wa kwanza na wa pili. Naomba tusome ambao tumefika kwa sauti kubwa. 1 2 3.
Mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake, yule Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa anakubalika kila anapoingia kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Alipoingia utumwani alikubalika na akastawi. Alipoingia gerezani alikubalika na mkuu wa gereza. Unahitaji kumbeba Mungu. Sifa zote alizonazo zitaanza kutembea kwenye maisha yako. Sifa zote alizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, naangalia muda wangu. Jambo la nne, Mungu anapokuwa ndani ya mtu ni chanzo cha nguvu. Ni chanzo cha nguvu. Kila mtu anayeenda chini ya jua ana nguvu. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13. Naomba tusome. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Isaya 40:29. Ni chanzo cha nguvu za kiroho, ni chanzo cha nguvu za ndani. Unaweza kushangaa ukiwa na Mungu, yale mambo yalikuwa yanakutikisa hayakutikisi tena. Akili ya mwanadamu inafika mwisho. Akili ya mtu inafika mwisho. Lakini unapokuwa na akili ya Mungu, nguvu zako ni nyingi. Haleluya. Isaya 40 na mstari wa 29 anasema, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. So Mungu anapokuwa ndani yako ni chanzo cha nguvu ya kiroho, lakini ni chanzo cha nguvu ya ndani ambayo unahitaji sana. Haleluya. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Mithali sura 24 na mstari wa 10 inasema ukizimia siku, sio wakati. Ukizimia siku ya tabu, sio kwa sababu tabu imekuja, ni kwa sababu ya nguvu. Hebu mtikise jirani yako. Alafu wewe kwamba utikise ndio umetikisa. Kumbe wewe ndio ulikuwa kutikisa. Ukizimia siku ya tabu, si kwa sababu ya tabu, ni kwa sababu ya nguvu zako ni chache. Yesu wakati anaondoka aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba duniani mnayo dhiki, lakini yeye ameshaushinda ulimwengu. Kwa na sisi ametuweka kwenye nafasi ya kushinda. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ndani yako unazo nguvu za kiroho. Kwa sababu maombi bila nafasi ya Mungu unapata wapi power ya kuamuru chochote? Hauwezi kuamuru chochote. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa sababu yeye anakaa ndani yetu. Haleluya. Sasa ni namna gani naweza kumaintain uwepo wa Mungu ndani yangu? Nawezaje kuishi na Mungu ndani yangu? Namba 1, mpende sana Mungu. Namba 2, desiring God.
Tamani Mungu. Zaburi 42 mstari wa 2, Zaburi 84 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Daudi alikuwa kila siku anasema, asubuhi na mapema niamke nishibishwe na uso wako. Nitaamka kabla ya giza, ya mwanga kutokea. Alikuwa muda wote anamtaka Mungu, anamtaka Mungu, anamtaka Mungu. Lakini jambo la tatu, tumia muda wako na Mungu. Spend time with God. Mpe Mungu muda wako wa thamani. Mpe Mungu muda wako wa thamani. Asubuhi niliwaambia ukikaa karibu na waridi, unaanza kunukia waridi. Ukikaa jikoni, unatoka na harufu ya jikoni. Kwa kadri uzidi kukaa na Mungu, unaanza kushangaa, unaanza kutembea kama Mungu duniani. Haleluya. Napoenda kumalizia, dalili kuwa umembeba Mungu, dalili kuwa umembeba Mungu, dalili kuwa umembeba Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 8. You smell love of God. Unakuwa na harufu ya upendo wa Mungu. Watu wakikutana na wewe wanaanza kukuona tu ni watu tofauti. Unashangaa watu wanakuambia, yani madam una upendo sana. Dalili ya kwamba umembeba Mungu ni unanukia upendo ule wa Mungu usio na sababu. Usio na sababu yoyote. Lakini jambo la pili, dalili ya kwamba umembeba Mungu, una mwitikio tofauti wa hali za maisha, tofauti na watu wa dunia. Narudia. Una mwitikio tofauti wa hali za maisha, tofauti na watu wa dunia. Unaibiwa, unashukuru. Yaani ile duniani ni kuchanganyikiwa. Mwizi unamsamehe. Hiyo ni dhambi. Yaani una mwitikio wa tofauti wa hali za maisha na watu wa duniani. Ukipigwa shavu la huku aurudishi, unageuza na la huku upigwe. Wewe huendi jino kwa jino. Hauendi jino kwa jino. Kwa sababu hata si kwamba kung'ata ujue. Yamkini wewe unajua kung'ata kuliko aliye kung'ata. Ila kwa sababu Mungu yuko ndani yako, kila ukisema ni mjibu, vitu vinakataa. Yaani vitu vina, na ukisubutu utakosa amani ambayo yeye anapata amani. Ukisema sasa amenifanyia hivi na mimi nitamuonyesha. Kama Mungu anakaa ndani yako, huwezi kumuonyesha. Huwezi. Huwezi hata kufanya, huwezi. Lazima utatoka na hekima ya Mungu tu mwenyewe. Bwana asifiwe. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 22. Lakini jambo la mwisho, dalili kuwa umembeba Mungu, wepesi wa kuinuka tena. Wepesi wa kuinuka tena. Utaandika Ayubu 19:25 mpaka 27. Wepesi wa kuinuka tena. Ayubu anasema, mimi najua mtetezi wangu yu hai. Ayubu alikuwa anajua nina Mungu. Alijua nina Mungu. Kwa watu duniani wanaweza kaanguka na wewe unaweza kaanguka, lakini wepesi wa kuinuka. Yaani unainuka tena kwa sababu si nguvu yako. Wewe uko empowered, mbingu inakubackup, inakuinua tena. Haleluya, haleluya. Unahitaji kuwa na Mungu masaa 24. Unayaweza mambo yote katika yeye sasa hapo yeye anayekutii, yeye ndo wa muhimu. Haleluya. Unaweza kusimama ulipo na kuabudu.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, umeketi,
Umeketi mahali pa juu, palipoinuka.
umeketi palipoinuka. Wewe